Nimkaribishe Mheshimiwa Dasi ili aweze kumkaribisha mgeni rasmi, aweze kuongea maneno machache katika sherehe hii ya kumwaga msaidizi wangu, aliyekuwa msaidizi wangu Inspekta Athumani Kagia. Baada ya kusema hayo, basi nimkaribishe Mheshimiwa Dasi, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kristo tumaini letu, mwanakondoo ameshinda. Mheshimiwa kaka yangu Julius Kalanga Laizer, mkuu wetu wa wilaya na mgeni rasmi wa shughuli hii ya leo, mwakilishi wa RPO wetu wa Kagera, ndugu yangu mkuu wa kambi ya Mwisa, ndugu yangu Mkuku, katibu wa mheshimiwa mbunge na mkeo, maana kama hutaki kusema ni mkeo, mimi nasema mkeo. Lakini kwa umuhimu mkubwa zaidi, mtu pekee ambaye ametuweka siku hii ya leo, ndugu yangu mkaguzi Athumani pamoja na familia yote, lakini bila kuwasahau kamati ya usalama tulioko hapa, ndugu jamaa na marafiki. Mimi sina maneno mengi ya kusema kwa sababu changamoto ni kwamba akisha kuwepo tajiri hapa maneno yanakuwa mafupi sana, na kama ambavyo mnajua tuna ugomvi ugomvi hivi ambao saa ingine unaisha, saa ingine hauishi na tajiri. Naogopa nikizungumza anaweza akaja akanitandika huko mwishoni, lakini kwa sababu mimi nimepewa shughuli ya kuja kufunga, inawezekana nikasema huko mwisho. Si utafikishwa habari? Ninaomba kwa nafasi hii nimkaribishe sana ndugu yangu na kaka yangu Mheshimiwa Julius Kalanga Laizer, mkuu wetu wa wilaya, aweze kutoa nasaha zake.
Wetu na mkuu wetu wa kambi, msaidizi RPO mkoa mwenzetu ambaye leo ametuweka hapa. Naona wajumbe wameshachangamka, kwa hiyo ukiendelea taratibu hapa utajikuta meza inajitenga. Katibu wetu wa Mheshimiwa mbunge na waziri wetu wa mambo ya ndani na wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Sherehe hii leo ni ngumu kwa sababu mmechelewa na watu wameshachangamka kidogo, lakini naomba mniazime masikio kwa dakika mbili ili tuendelee na sherehe. Kwa hiyo MC, nisaidie kuambia watu wako tuwe na utulivu kidogo, hasa ile meza kule.
Tunaomba utulivu jamani, wakati kiongozi mkuu wa serikali anavyotoa hotuba yake tusikilizane tafadhali. Tuombe usikivu.
Kwanza nitumie nafasi hii kukupongeza sana kwa kumaliza utumishi wa umma salama, lakini nikupongeze zaidi kumaliza na mkeo. Pigeni makofi. Dunia yetu imejaa changamoto kubwa kwa sasa katika malezi ya vijana wetu, na nimeona wazee wengine pale wawili, naomba kwa heshima msimame, baba na mama hapo. Na natamani hawa wanaoongea wangewaona hao wazee kwa umri wao, wapigeni makofi sana. Nimesema haya kwa sababu kaeni wazee wangu, kwa kizazi cha sasa ni ngumu sana kukuta walioanza safari wanamaliza salama. Na kwa kweli Athumani, nakupongeza kwamba, lakini naona kama mama hajakaa bana. Apewe mama kiti hapa. Kama viti vimejaa chukueni cha kwangu, lakini lazima apate kiti hapa. Dunia imebadilika sasa hivi. Mtu akishapata kipato kidogo anaongeza familia ya kwanza, anasahau yule ambaye alianza naye sifuri. Na mara nyingi wengi wanakuja kwenye mafanikio. Sijui kama ulianza na huyu lakini kama umeanza naye Mungu akubariki sana.
Kama ndio ameingilia katikati mafanikio ya watu, basi aniwie radhi, lakini kwa kweli kama ameanza naye, Mungu akubariki sana. Tunapoanza kupata ajira hizi, tunaanza hatuna hata godoro, tunaanza hatuna hata shuka, lakini kuna mama amekuamini, akawa na imani, akaamini kesho ni bora kuliko leo, na akaungana na wewe na akakuvumilia. Sasa wanaume wengi wakishapata pesa wanasahau wale walioanza nao safari. Kwa hiyo nawaomba wanaume wenzangu tuige kwa Athmani. Athmani, hongera sana kwamba kipato ulichokipata na kazi uliyokipata haikukusababisha umsahau yule mama ulianza naye maisha, na ndiko baraka ulizopata na ukaendelea kuwa na watoto wako. Nashukuru kwamba pia katibu wa mheshimiwa mbunge kaja na mama hapa. Mafanikio yasikutenge na shemeji, kwa sababu ulianza naye mbali bana. Sababu kuna watu wengine mkipata sana mnaongeza sana. Hapana, ukipata sana unamtunza sana yule ambaye ulianza naye safari. Na muhimu sana kila ukiitwa sasa, kwa sababu usiku hamna kazi, uje na mama, sio leo tu. Unazoea zoea kuja mwenyewe, lakini kuanzia sasa hivi uje mwenyewe. Na kipindi cha uchaguzi usiage kama unaenda kampeni, hata naye anaweza kwenda kuomba. Pigeni makofi katibu. Kwa hiyo nakupongeza sana ndugu yetu Athmani kwa kumaliza vizuri. Si kazi rahisi na wala sio kazi ndogo. Watu wamekuja kula na naona chakula kipo vizuri, naona meza zimependeza na nataka watu wafurahi. Maisha yenyewe ndio haya haya, maisha yenyewe mafupi. Kwa hiyo lazima watu waweke shida chini, warushe mikono juu, wafanyaje? Wabanjuke. Ndio maana ya sherehe yenyewe. Kwa hiyo sitakuwa na hotuba ndefu. Nilikuwa na majukumu mengine, lakini nimekuja kwa sababu ya mwenzetu hapa, mjumbe wetu wa kamati, na sherehe hii ya wenzetu waliomaliza, nawapongeza sana. Na kwa sababu utakuwa kuna zawadi baadaye, nawatakia sherehe njema. Katibu tawala wetu ataendelea kuwepo. Yeye huwa ni golikipa wa Kiba, kama sipo yeye anakaba na hajawahi kuacha kukaba. Kwa kweli kukaba anakaba vizuri sana. Kwa hiyo tumpigie makofi Rasuli. Ni golikipa mahiri sana huyu. Ni Kamara tu huyu hapa. Pin pin huyu hapa. Ana clean sheet huyu. Na msimu ujao ataendelea kuwa nayo. Kwa hiyo atakaa hapa na nyinyi mpaka mwisho ili atafunga geti. Na nimekusifia kiasi hicho alafu uondoke kabla geti halijafungwa, nitakushangaa sana. Kwa hiyo atakaa mpaka dakika ya mwisho atafunga geti Rasuli huyu. Mkodomi. Yeye amebarikiwa na nafasi kadhaa. Umeshajaza ngapi?
Sasa niseme saizi
Ijaza tu ajue. Bado tatu. Bado tatu. Si ulishamaliza mbili hapo? Sherehe iwe nzuri, yule anayeagwa aagwe vizuri. Kwa hiyo naamini nimemwandalia package. Kama kabahasha kamekaa shilingi 50,000, mimi sidhani sherehe hizo kama ni ya hapana. Kwa hiyo naamini package iko vizuri. Na Rasuli atatumia taarifa kwamba zawadi gani nimempa Athmani. Kama zawadi sijaridhika, basi itabidi kirudiwe sherehe. Lakini hakikisheni mmeandaa package nzuri kwa sababu ya mwenzetu. Mwisho, nimeona watoto wako hapa. Wako wapi? Wale vijana wa mzee wako wapi? Njooni. Na wengine walioko hapa mnisikilize. Yeye ndio watoto wa mzee, si ndio? Sasa nyie watu wa huku, ngoja niwaambie. Mali za wazee si zenu. Sawa sawa bana. Mali za mzee sio zenu. Anaweza akawapa kwa utashi wake kwa namna mnavyomheshimu. Alafu pensheni yake sio ya kwenu. Kiinua mgongo ni ya kumlea mzee, hawezi kupata, hawezi kuwa na nguvu ya kutafuta hela tena. Sasa baadhi ya vijana wa huku wengi anaamini shamba la urithi ni la kwake. Kwa hiyo ataanza kutafuta kwamba huyu mzee karibu anakufa, wanaanza kugawana mashamba na kukatana na mapanga na kwenda kuvuna na kahawa. Mali za mzee sio za kwenu, mkatafute za kwenu. Sawa sawa bwana. Umesikia?
Na ndio maana huwa wakiletwa kwangu tu wanang'ang'ania mali za wazee, wanalala kwanza kwa OCD, kesho asubuhi ndio tutazungumza ilikuwa. Kwa hiyo kama usio unakaa pale unakaa kama fisi, unasubiri mkono udondoke, unasema huyu mzee atakufa lini uchukue shamba. Si mali zenu, mtapewa na wazee kwa kuwaheshimu. Kwa hiyo hao wazee kiinua mgongo chake sio cha kwenu. Msije mkakaa kikao cha ukoo mnasubiri agaiwe, na mzee usiwape. Sawa? Sifanyaje? Hiyo ni chakula chako na mkeo mlioteseka kwa muda wote, ulikuwa unamwacha nyumbani peke yake, unaenda kazini, amekuvumilia. Sasa ni wakati wa kukaa na kustarehe na kula matunda ya jasho na kazi ulizozifanya. Sawa nyewe wazee? Siwasimangi, lakini ukweli ni kwamba sio zenu, mkakae. Kwa hiyo msimsumbue mzee, sawa? Kilichopatikana ni cha kwake na mke wake. Eti mzee, si ndio kweli?
Kweli.
Ila kama una vishamba vyako unataka kugawia watoto, wagawie ukiwa hai. Mimi pale ofisini kuna vurugu. Yaani mkishakufa wazee wanapigana hawa, sio vita ndogo. Kwa hiyo kama kila mtu mpe cha kwake mapema. Sawa?
Sawa. Lakini bahati wote wameshakuwa na kwao tu.
Na umwekee na alama. Na wasikuje wasikuzonge zonge.
Dodoma, Yanga, wote wameshakuwa na kwao.
Kila mtu anakwao.
Kila mtu ana kwake.
Mungu akubariki sana.
Amin.
Na ngoja nikupe hela 10 kwa kufaa, umemaliza mapema. Njoo nikupe hela. Hii nampa 20,000 kwa kuwasimamia watoto wake vizuri kama akiwa ana nguvu.
Vigelegele vingi basi kwa Mheshimiwa DC wetu.
Na naomba sasa nikupe zawadi zako kabla sijaondoka.